Naitwa Nice Gisunte, ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ilala na pia ni mweka hazina wa BAVICHA ngazi ya taifa. Leo mimi nikiwa sehemu ya viongozi ndani ya chama chetu, lakini pia na baadhi ya wanachama tumeweza kufika hapa nyumbani kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa ajili ya kuja kwa kusudi moja tu, kuweza kuzungumza naye na kuweza kwa umoja wetu tuweze kumshawishi na kumuomba aweze kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama chetu kwa kutuongoza kwa muda wa miaka mingine mitano, kwa maana aweze kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama. Yote haya tunayafanya kwa sababu tuna imani kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe bado ana uwezo wa kuendelea kukiongoza chama chetu, na kwa wakati huu, kwa siasa tulizonazo hapa nchini, siasa ambazo tunakumbana nazo kama wapinzani hapa nchini, ni hakika kabisa tunahitaji kiongozi kama Freeman Mbowe kwa misimamo yake, kwa uimara wake na mapenzi yake makubwa kwa chama chetu kuweza kuendelea kutusimamia sisi wanachama wa Chadema na kutuongoza kwa nafasi nyingine inayofuata.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Patrick John Asenga. Mimi ni mwenyekiti wa chama jimbo la Segerea. Niko pamoja na wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu na tupo na wananchi na wanachama wa kawaida. Kimsingi tuko wajumbe wa mkutano mkuu wengi kutoka mikoa mbalimbali. Tuko hapa nyumbani kwa mwenyekiti. Tumekuja kumshawishi agombee tena. Bado Chadema tunamhitaji mwenyekiti kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo hizo propaganda kwamba sijui amezeeka, hizo si hatuzioni. Mwenyekiti wetu tunamuona bado ni kijana, bado ana nguvu, bado ni mwiba kwa watawala. Kwa hiyo tunapigana kufa na kupona kumshawishi mpaka akubali kugombea tena. Baada ya miaka 5 basi tutasema tumeridhika, na baada ya miaka 5 tuna uhakika kwamba tutakuwa tumefikia ndoto ambayo tuko nayo. Hatuna mtu mwingine katika mazingira ya sasa hivi tunayemweza kumuona atatuvusha zaidi ya Freeman Mbowe.